Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaendelea na somo lile la Nyakati wa Pili. Muda umekwenda kidogo, ila ni kupe kichwa kama tofauti, lakini hakina tofauti kulinganisha na kusudio lile ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja Jumapili nafikiri kama mbili nyuma, tulisoma Nyakati wa Pili mlango wa 29, habari za mwanzo wa utawala wa Mfalme Hezekia ambaye aliachiwa huo urithi wa ufalme na baba yake Ahazi. Ahazi akiwa mtu ambaye aliachiwa ufalme na baba yake ambaye alikuwa mcha Mungu sana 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 sana, lakini yeye akabadilika kuwa mwovu kupita kiasi. Na alafu alipoacha yeye, mtoto ambaye amelelewa katika nyumba ya huyo baba Ahazi, aliyeona hekalu likifungwa na yule mfalme kulazimisha watu au ni kulazimisha tuseme kuabudu miungu mbalimbali, au kile alichokifanya yeye na taifa lote likafuata, alafu likaingia kwenye uovu na hasara kubwa sana ya kupoteza ile heshima ya taifa lenye kumcha Mungu na ambalo Mungu alipigana upande wao. Katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili 28, 29, nirudie kidogo kama kuleta ufahamu wetu pamoja. Mstari wa 3, 29, 29, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 29, alafu mstari wake wa 3 na kuendelea kidogo. Biblia inasema yeye, yani Hezekia, ambaye hapo juu kidogo tunaambiwa alikuwa mtu mwadilifu na mcha Mungu sana. Mstari wa 3 unasema yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza. Naweza kumwona mtu wa Mungu huyu alipoingia tu madarakani, mwaka ule alipoanza kutawala, mwezi wake wa kwanza alileta mabadiliko, alifanya mabadiliko mara moja, mara moja. Huyo ndio mtu tunayesema ni mtu wa imani na mcha Mungu. Mungu anaposema na moyo wako au na maisha yako, kama kweli wewe ni mcha Mungu, kama unampenda Mungu, unafanya mara moja, mara moja. Mungu akisema na sisi kama kanisa tunafanya mara moja, kama kweli tunampenda Mungu wetu. Inasemekana maandiko kama tulivyosoma hapa, alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Jambo la kwanza aliloanza nalo ni milango ya hekalu ambalo baba yake alikuwa ametia kufuli na makomeo, hakuna mtu kuingia ndani pale kwa miaka ya utawala wake, na huko ndani kukawa kuchafu sana. Kwa hiyo hapa ndio tunaambiwa akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya wa ndani upande wa mashariki, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, itakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu, kwa maana baba zenu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wakamwacha na kumgeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Yaani walimpiga Mungu wao kisogo kabisa kabisa. Ndivyo alivyokuta taifa limekaa, na ndipo alipoanza matengenezo ambayo tumesoma habari zake kwa wale ambao tulikuwa pamoja. Jambo ambalo ningalitaka kurudia hapa kidogo ni kazi iliyofanyika ya kutakasa hekalu. Tunaambiwa na tulisoma ya kwamba wakiisha kutakasa hekalu, mstari wa 16, nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani ili waisafishe, wakatoa uchafu wote ulioonekana katika hekalu au hekaluni mwa Bwana, samahani, wakautupa nje uani mwa nyumba ya Bwana. Hawa ni makuhani. Walawi kama kabila walikuwa hawana ruksa ya kuingia ndani ya hekalu. Kama kabila walikuwa hawana ruksa ya kuingia ndani ya hekalu, lakini wale watu waliochaguliwa katikati yao, Walawi waliopata kura ya kuwa makuhani na mmoja kuhani mkuu, ndio walioingia ndani kama tulivyokaa hapa kufanya usafi na kutekeleza ibada kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo Walawi wao wakakaa nje kusubiri, nje kama barabarani kuliko barabara ilivyotuzunguka. Makuhani wao wakaingia ndani. Nafikiri walifanya kazi kubwa zaidi sana, walifanya kazi kubwa makuhani hawa kuondoa uchafu ndani ya hekalu kwa siku 8. Ilikuwa ni kazi ya kutoa jasho, lakini walifanya kwa moyo wao wote, na uchafu waliokuwa wanautoa ndani ya hekalu waliutupa nje kama kuta zilivyotuzunguka. Ule uchafu ukawapata ndugu zao, kabila la Walawi. Wao wakauchukua huo uchafu unaotoka ndani kama kabila, watu waliokuwa wa karibu katika mambo yote ya ibada kama Mungu alivyochagua kabila la Lawi. Na wakiisha kutupa ule uchafu nje, tunaambiwa wakautupa nje, alafu Walawi, kipengele cha mstari huo kinaanza na Walawi wakautoa ili wauchukue nje mpaka Kidroni au kijito cha Kidroni. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya kupokezana. Makuhani walisafisha ndani, Walawi walibeba mizigo ile ya uchafu kupeleka mbali zaidi katika kijito Kidroni. Ninachosema nirudie hapa ni kwa sababu Kidroni imerudiwa. Kijito cha Kidroni kimerudiwa katika mlango wa 30. Kwa hiyo kijito hiki kilikuwa cha maana au muhimu sana katika kutakasa, kuweka safi, na Mungu aweze kupendezewa na kazi iliyofanyika ya usafi. Kijito kilitupiwa uchafu, Nacho kijito kikausafirisha kupeleka mbali kusikojulikana, mbali na eneo la nyumba ya Bwana. Mlango wa 30 nimeshangaa na nimefurahi. Mstari wa 13, mlango wa 30 mstari wa 13, basi wakakusanyika Yerusalemu watu wengi ili kufanya sikukuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. Wakainuka wakaziondoa madhabahu zilizokuwamo Yerusalemu, zile mfalme Ahazi baba wa Hezekia alijenga mahekalu mengi, alijenga sanamu nyingi za miungu mbalimbali ya yale mataifa yaliyowazunguka, yani alikuwa mataifa aliyepindukia. Kwa hiyo hawa sasa wakazunguka mji, kijiji, vitongoji, kila eneo ambako wale miungu na madhabahu zao zimejengwa, wakazivunja vunja. Na walipomaliza kuzivunja, wakaziondoa, wakazitupa tena katika kijito cha Kedroni. Hii inanionyesha na inanipeleka kuona kazi ya Bwana Yesu kwa maisha yetu, kazi ya Bwana Yesu kwa ulimwengu, kazi ambayo Kidroni ilifanywa na Bwana Yesu, sasa si kwa taifa la Israeli, lakini kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kama utasoma pamoja nami kitabu cha Yohana mlango ule wa 3, tunasomaga mlango ule mstari mmoja ni maarufu sana, lakini tusome mistari kama miwili pale, utaona mfanano huo. My goodness. Nikitaka feni inanifaa sana mimi kwa hali yangu, lakini ninachonifanyia hapana. Mstari wa 10, mlango wa 3 mstari wa 14, Bwana Yesu anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu amezungumzia jambo la kuinuliwa. Kuinuliwa ni nini? Aliinuliwa juu ya msalaba, kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, na kila mtu aliyetazama yule nyoka wa shaba aliishi baada ya kumnunikia Musa na Mungu, na Mungu akawapiga. Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Na kwa sababu walikuwa wanaumwa na nyoka zenye sumu wanakufa, Mungu ni wa ajabu sana, anaongeza nyoka mwingine. Baada ya kuua wale nyoka waliokuwa wanaodunga wana wa Israeli kwa wingi na kuwaua kwa sababu ya kosa na dhambi lao, Mungu akaongeza nyoka mmoja wa kipekee. Akamwambia Musa, muinue, muweke juu, kila mtu atakayemtazama, hata kama umedungwa na nyoka, basi wewe utakuwa mzima. Unajua kuna watu ambao hawakutazama yule nyoka. Kuna watu walisema, sisi tulisema, tumekulilia, tumekuomba, nenda mwambie Mungu atuondolee nyoka, tumetubu, tumeacha. Alafu unaongeza nyoka mwingine, unatuambia tena huyo hana uhai, ni shaba tupu. Hawakuangalia na walikufa.
Leo hii Bwana Yesu alitolewa msalabani, na wanaomwangalia na kumwamini yeye. Nisoma Warumi mlango ule wa 5, nikianza na wa 3. Warumi mlango wa 5 nikianza na ule wa 3. Mlango wa 3 kitabu cha Warumi. Nataka nifike kwamba Bwana Yesu alivyoinuliwa juu, aliinuliwa juu ikawaje? Mlango wa 3 kitabu cha Warumi au barua ya Mtume Paulo kwa Warumi, mstari wa 23. Huu mstari inafaa ujifunze kwa moyo, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kuna watu wanaishia hapa. Unaposhuhudia kuna watu wamejifunza Biblia kwa kinyume, na wale wanaoangalia kwenye mitandao, Mungu akusaidie usiwe unadokoa Biblia kwa kinyume, alafu unapata tafsiri ya kukuangamiza badala ya kupata tafsiri ya kusalimisha uhai na moyo wako na maisha yako kwa Mungu. Unaitafsiri ili uendelee kukaa dhambini. Na wale Wakristo wenzangu ambao hawasomi Biblia wanasomewa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, inafungwa. Unaniambia nini hapa wewe? Naambia kuna kuokoka, kuna kuokoka, kuna kumcha Mungu. Biblia inasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unachoniambia nini hapa mbuzi wewe? Kwenda wewe. Mwambie hapana, tuendelee. Tuendelee tafadhali, usifunge Biblia. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuhesabiwa haki. Na wengine wanafika hapo pia wanasema wote tumehesabiwa haki. Hapana, hapana, si wote tumehesabiwa haki. Wote kabisa, ulimwengu mzima umehesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya Yesu Kristo, sio full stop, kwa damu yake, pale tunapomwamini kuwa Bwana na Mwokozi. Sema amina nikusikie. Wanahesabiwa haki bure kwa neema katika Kristo Yesu. Mstari wa 25, ambaye Mungu alikwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Damu ilimwagika, damu ya Yesu ilimwagika ili kutupa hiyo neema ya kuhesabiwa haki, tuwe watu ambao sasa tunaweza kumwangalia Mungu bila aibu. Mtu mmoja nitengenezee hapa. Oh, sorry. Tunaweza kumwangalia Mungu bila aibu na tukawa wana sasa waliopendwa na Mungu. Kwa njia nini? Kwa njia ya damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu mkubwa, ustahimilivu wa Mungu, dhambi zote zilizotangulia kuachwa au kufanywa. Ukitoka hapo ukaenda mlango wa 5 mstari wa 8. Nataka kuzungumzia Yesu aliangikwa kumtazama pale juu, sio kumtazama juu tu mawingu, hapana. Warumi mlango wa 5 mstari wa 8, basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ni huruma kubwa ambayo Mungu alitufanyia na Bwana Yesu akakubali. Wewe ukiwa dhambini, ukiwa ungali unatembea katika maovu, Bwana Yesu akatufia. Ni wangapi leo hii wanaweza wakampenda jambazi, wakamwamini kibaka, wakamkopesha hela, kwa sababu anakuambia mimi nitabadilika wiki ijayo niwe muungwana mwenye kurudisha mikopo. Unaweza hiyo? Jambazi, kibaka, mwizi anakukopa, unaambia wewe si kibaka mwizi wewe, unataka kunikopa, nikukopeshe. Anakuambia umesikia habari zangu nyingi sana, mimi ni kibaka, mimi ni mwizi, mwezi ujao mimi nitaokoka, wewe nikopeshe. Huwezi kukubali. Lakini Mungu na Bwana Yesu, tulipokuwa tungali waovu, tulipokuwa tungali wenye kugaagaa dhambini, wezi, malaya, waasherati, majambazi, wachawi na watu wa aina mbalimbali, tukiwa katika hali hiyo, Yesu akatufia akiamini kuwa kazi na nguvu ya kifo na damu yake, hawa ambao wanawafia, na akisha kwenda kaburini na akisha fufuka, kazi ninayoifanya hapa itawaokoa hawa majambazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni upendo mkubwa sana, ni upendo ambao huwezi ukaufikiri ukaumaliza. Tukiwa tungali dhambini, tukiwa tungali malaya, waasherati, wezi, majambazi, wachawi, waongo, watu wa ghasia zote, wauaji, Yesu anatuangalia alafu anasema hapa nitajipatia watu wa ufalme, hapa niende msalabani. Baba Mungu nimekubali. Alafu Baba Mungu anakubali, alafu Yesu anakubali kwenda msalabani akifia majambazi na wauaji, na wengine ni wale wale pale waliokuwa wanasema msulubishe, msulubishe. Bwana wa uzima, Mungu wa milele, tunakushukuru sana. Mstari wa 9, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, damu iliyomwagika. Nisikilize vizuri, usiende mbali na mimi. Damu iliyomwagika ya Bwana Yesu juu ya msalaba imekuwa utakaso wa dhambi, kuwaondoa wanadamu wote dhambini, watu wa ulimwengu wote, hata bilioni hizi 5 na ushehe sasa hivi nafikiri ni 6 au 7, kwa sababu Wachina wenyewe bilioni 1.5, Wahindi wenyewe bilioni 1.5, hizo ni 3. Hao wengine sio bilioni 1 tu. Hao bilioni 7 wote. Wote wakasema Bwana, tunatubu dhambi zetu leo. Tunaungama, tunaachana na uasherati, tunaachana na wizi na ujambazi, tunaachana na uongo na uchochezi na fitina na chuki na uadui, tunaachana nayo leo. Ulimwengu mzima ukisema tunaokoka leo, tunakujia Yesu, tunakuamini, ile damu ina nguvu, ile damu ina uwezo wa kutakasa kila kiumbe aitwaye mwanadamu. Ulimwengu mzima ukaokoka, ulimwengu mzima ukamjua Bwana Yesu, ulimwengu mzima ukaitwa wana wa Mungu. Damu ya Yesu ina uwezo huo. Thubutu leo kumjia Yesu uone. Thubutu leo kuokoka leo uone.
Thubutu leo kufungua kinywa chako kusema naachana na dhambi zangu, ninamwendea Bwana Yesu. Unayeniangalia kwa mitandao ya kijamii, unayenisikiliza kwa radio au kwa kitu kingine, thubutu leo. Uliyekaa hapa ndani, umeingia, unasali na sisi, thubutu, amua kumjia Bwana Yesu leo. Uko uwezo, imo nguvu katika damu ya Yesu ya kuokoa na kutakasa na kukuweka huru na kukufanya kiumbe kipya na kuwa mtoto wa Mungu na kuuona ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu. Hii inawezekana kabisa. Sijamaliza. Anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipopatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Anarudia tena, tulipokuwa na uadui na Mungu. Dhambi, unapofanya dhambi wewe ni adui wa Mungu. Mwangalie jirani yako, sema na jirani yako mmoja hapo, hata kama hataki mwambie nimeagizwa kutoka madhabahuni. Kama unafanya dhambi wewe ni adui wa Mungu. Kama hataki mwangalie upande wa pili, mwambie kama unafanya dhambi, haijalishi umeshasema hata Bwana asifiwe, wewe ni adui wa Mungu. Mwambie huna haja ya kuendelea kuwa adui. Pokea upatanisho na Mungu kwa kuiamini kazi ya Kristo ya ukombozi na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Kubali kutakaswa. Kijito Kidron leo hakipo, lakini yuko Yesu mwana wa Mungu. Kijito Kidron leo hakipo, lakini iko damu ya Yesu. Kijito Kidron leo hakipo, lakini yuko Yesu aliyekufa akafufuka akapaa mbinguni na atarudi tena, tutampokea. Haleluya! Ndio, kubali leo, kubali tu, jaribu, thubutu kukubali, uone utakavyofanywa na Mungu kwa kazi ya Yesu Kristo ya msalaba, kazi ya mwanawe. Aha. Mstari wa 11, wala sivyo tu, ila pia witness, huwezi kuamuru ifeni inipulize lakini isifanye kitu kingine. Amuru, fanya kwa jina la Yesu mara moja. Anasema wala sivyo tu, ila pia twajifurahisha, kama nitaka hiyo, twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tarehe 14 mwezi wa 6 2026 saa 3:05 sasa, hebu sema sasa, tumeupokea huo upatanisho. Tumepatanishwa na Mungu wewe. Ukisikia tukifurahi, tumepatanishwa na Mungu wewe. We Msimbazi wewe, tumepatanishwa na Mungu wewe. Mwananyamala tumepatanishwa na Mungu wewe. Mwenge tumepatanishwa na Mungu wewe. Mbagala tumepatanishwa na Mungu wewe. Mtoni tumepatanishwa na Mungu wewe. Haleluya! Tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi. Hey, tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi kwa sababu sisi si wahukumiwa tena. Tunafurahi kwa sababu sisi si chakula cha jehanamu tena. Tunafurahi kwa Sababu yule aliyetufunga moyoni hayupo tena. Sisi tuko huru na mahuru kweli kweli. Kwa nini nisifurahi Bwana aliyotembeka? Hey, haleluya! Hebu mbongee mwenzako tano za juu, mwambie nafurahi. Kama hataki mpigie mwingine, mwambie mimi nafurahi. Hey, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Hey, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Imba, tuli mugati mwa Yesu tunaringa, tunaraha. Tumo ndani mwa Yesu tunaraha, tunaraha. Tukiwa ndani mwa Yesu tunacheka, tunacheka. Tukiwa ndani mwa Yesu tunacheka, tunacheka. Haleluya! Mtu aliyeokoka hana sababu ya kuweka ndita hapa, matuta hapa. Huna sababu. Ukiokoka ni raha tele, ni furaha tu. Kwa sababu hiyo tunafurahi. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 najibu kwamba Yesu alisema anitazamaye juu, akutazamaye juu wapi? Kwa nini Yesu anasema anitazama juu? Kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu alisulubishwa juu, njia panda, juu ya mlima wa Golgotha pale, na wapita njia wote walikuwa wakimwangalia, wanamtukana. Wengine wanamwambia, wewe ulisema unaokoa wengine, eh? Kwani unaning'inia hapo juu ya mti? Toka hapo na sisi tukuamini. Lakini alikaa pale kimya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kama angalikasirika kama unavyokasirika kasirika Yesu, nakwambia ungalibakia dhambini mpaka leo. Lakini Yesu alivumilia matusi yote kwa ajili yako. Alivumilia vipigo vyote kwa ajili yako. Alivumilia kulaaniwa kote. Walimwambia wewe ndio kulaaniwa, umesema utalivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, umelaaniwa kabisa wewe. Yesu alilaaniwa na wale watu kwa ajili yako, akavumilia. Hakuwa mtu haraka haraka kama wewe, kusema sema haraka kama wewe, kukasirika kasirika haraka kama wewe. Ukiwa na Yesu unakuwa na moyo mweupe, unamfanana aliyekuokoa, si ndio? Haleluya. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 17 anasema, Korinto wa pili mlango wa 5 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo. Nataka mtu anaye niangalia kwa mitandao asikie sawa sawa. Iko wazi, ni Kiswahili cha kwetu kiko wazi. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ukatoka ndani ya malapulapu ya pombe za kienyeji, ukatoka ndani ya uzezeta zezeta wa madawa ya kulevya, ukatoka ndani ya uasherati uliokufunga na nyumba umeiacha na mke na watoto umewatelekeza. Ukitoka mahali ambako umefungwa na mairizi na uchawi na ushirikina. Watu siku hizi, na sio siku hizi, ni toka zamani, lakini wako watu wanarithishana na kizazi kinaongezeka cha watu wanaoogopa uchawi. Uchawi unaogopwa, wachawi wanaogopwa, uchawi unagharimiwa. Wachawi hata yuko kinyumba cha ovyo kabisa cha manyasi nyasi anakuchanjia dawa ya utajiri. Kwa nini yeye asiondoe nyasi aweke mabati au ajenge kabisa nyumba nzuri ya matofali, na labda angalijenga gorofa? Anayekuambia nitakuchanjia dawa ya kufanikiwa kule kazini, nitakuchanjia dawa ya magari yako ambayo unaanza nayo biashara yavute wateja, nitakuchanjia dawa ya hoteli yako, hospitali yako unayofungua huwe na wateja wengi. Lakini kamchawi kenyewe kamevaa nguo chafu, kanalala nyumba chafu, kitanda kichafu. Lakini kwa jinsi tunavyofugwa na shetani na kuogopa uchawi, Unakuta mtu anatoa milioni, anatoa malaki ya pesa kwa sababu ya kuabudu uchawi. Nataka nikwambie, mchawi hana kitu atakachokusaidia, lakini ukiokoka, ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yako, sikia maandiko yanavyosema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hebu sema kipya. Sema kiumbe kipya. Ndiyo, umekuwa na unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya kale yamefanyaje? Yanapita. Jamani, kuna kuokoka. Acha ubishi, kuna kuokoka. Acha kulumbana, kuna kuokoka. Na ni wazi kabisa hapa, mtu akiwa ndani ya Kristo, mama huyo akiwa ndani ya Kristo, aliyekuwa hovyo hovyo mulu mulu juzi, akakutana na Yesu, Yesu anamuokoa, na Yesu akimuokoa anakuwa kiumbe kipya, na yale uliofahamu nayo ya zamani, ya ulevi, ya ushirikina, ya wizi, ya ukahaba, huyu mtu anapinduliwa. Yesu ni mwana mapinduzi, huwapindua pindua wenye dhambi. Kila mwenye dhambi aliyemwamini na kumpokea, na wewe ukifanya leo utapinduliwa, miguu juu, kichwa chini, na kuinuka mtu wa tofauti, mtu ambaye Biblia inasema yani ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Huu ni mstari wa kujifunza kwa moyo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani yake Yesu Kristo, tazama, unaambiwa angalia, angalia wewe, angalia, weka mkazo, tazama. Sasa shida iko hapa. Huo naye niangalia wewe huko kanisani, huo naye niangalia wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo. Wewe ni mpya kweli huko TAG, mshirika wa kanisa hili, wewe ni mpya? Sababu maandiko haya ni ya kawaida, ni ya kila siku. Mwangalie mwenzako, mwambie kweli umekaa upya ndani. Uso na mwambie uso na uona, lakini ndani kupya kweli. Ndani kupya kweli. Mwambie Bwana asifiwe, tunazipiga, lakini ndani kupya. Ndani kupya. Lakini sisi wakongwe wa wokovu tuliokoka zamani, na maneno haya ni kama ABCs za kwetu zamani, yaani tukiokoka miaka ya 60 huko. Haya sio maneno ya kuwahubiri watu wazima waliokomaa, lakini kuuliza mtu mzima uliokomaa bado uko mpya wewe? Wewe uko mpya? Mbona migogoro haishi huko ndani? Mbona migogoro haishi? Mbona migogoro haishi? Wewe unayesema umekomaa, wewe umesema umekomaa, wewe unayesema umekomaa. Mwingine mzee wa kanisa, mwingine mchungaji kama mimi, mwingine shemasi, mwingine mhubiri anayetembea kila mahali akihubiri Injili. Kupya ndugu mhubiri, wewe mhubiri ndani kupya huko. Kupya kweli. Wako watu wanaohitaji tena kuja msalabani, na si ajabu ni wewe, si ajabu ni wewe hapo, na si ajabu ni wewe hapo, na si ajabu ni wewe hapo. Hicho kiburi kinatoka wapi? Hizo dharau chungu mzima zinatoka wapi? Hayo majigambo yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Wewe mwanamke ndani hukai, ushikiki, inatoka wapi? Wewe mwanamume uko ndani hakuna kuvumilia, ni kama simba amejeruhiwa ameingia ndani. Hiyo kujeruhiwa na simba na unataka kumeza na kurarua na kunachana chana. Wewe umekomaa, imetoka wapi? Imetoka wapi? Wewe unayekopa madeni ya watu, pesa za watu, wewe hapo. Tena wengi sana wako hapo. Na ninyi mnaokopa hawarudishi, njoni mniambie. Pana kukasirika na kusema naacha kanisa hili, watu wanakopa. Hata huko unakokwenda wanakopa pia. Hawa vilaza wako kila mahali, vilaza wako kila mahali. Wewe unaokopa pesa za watu, tena mamilioni ya pesa. Wewe huwezi kujua umemuumiza mwenzako sana. Unakopa milioni 10 urudishi, milioni 5 urudishi, milioni 3 urudishi.
Alafu ukija hapa, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Rudisha mikopo ya watu wewe. Rudisha bwana. Rudisha, nakwambia rudisha. Mwambie jirani arudishe, mwambie arudishe mikopo ya watu. Mwambie arudishe. Kama ulimwambia mtu nitakurudishia Januari mwezi huu, mwaka huu, umekaa na ule mkopo sasa ni tarehe 14 mwezi wa 6, wewe ni kama jizi. Ndio nikwambie kabisa, wewe ni kama jambazi tu. Ndio. Mbona huambii mtu hapo? Usijali ana miaka mingapi kwenye wokovu, mwambie Bwana rudisha. Rudisha. Na narudia kuambia mliokopwa, ukienda kwingine huko nako wanakopa, wamejaa kila mahali hivi hivi. Baki hapa, mlete kwangu nishughulike naye. Hii kwa unakwenda kukopa ukijua huwezi kulipa bwana. Kwa nini lakini? Hii sio njia ya watu waendao mbinguni. Hiyo ni njia matapeli wa dunia hii. Wewe unapaswa uwe kiumbe kipya. Haleluya. Ndani kupya, ndoa mpya, usichana mpya, uvulana mpya, uchungaji mpya, uinjilisti mpya, uzee wa kanisa upya, shemasi upya, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina nikusikie. Kijito Kidron kipo katika Agano Jipya, na kijito Kidroni ni msalabani, damu ya Yesu itakasayo, ukapewa na kujazwa Roho Mtakatifu, unakuwa kimalaika cha Mungu kidogo duniani. Haleluya! Wangapi wamejaa Roho Mtakatifu? Hebu fanye hivi kama umejaa Roho Mtakatifu. Urongo, we urongo. Jana umeongea kwa lugha mtakatifu, umeongea kwa lugha jana. Juzi umeomba kwa lugha. Siku nyingine, kwani wewe umeimba kwa lugha wewe? Uliimbaga, ulijazwaga zamani hizo. Siku hizi mkavu, mkavu kuliko barabara ya lami. Kavu kabisa. Mkavu. Ndio maana huna hatia unapoongea vibaya. Mkavu, Roho Mtakatifu hakuachilii. Ndio maana una hatia, unakopa urudishi. Roho Mtakatifu hakuachilii. Roho Mtakatifu hatakuachia ukope pesa za watu miaka miwili hujarudisha. Na ulikuwa unamwambia miezi mitatu ijayo nitarudisha. Miaka miwili hujazirudisha. Wala kwenda kumwambia samahani, ilitokewa na jambo, nyumba zikaungua zote na biashara yangu, ndio maana sijarudisha. Hujamwambia. Nenda mwambie. Nenda mwambie kabla hajakuleta kwangu. Nenda mwambie. Tafadhali nenda sema katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Nyumba ya Bwana inahitaji isafishwe. Nitaongea juu ya makanisa amini hekalu matatu. Leo hii niingie, nilikwenda pale kwenye Kidron kwa ajili hii kwamba tunayo Kidron ya Agano Jipya hata leo. Kidron yetu ipo, tunakoweza kupeleka mauchafu yetu yote na madhambi yetu yote yakaenda na maji. Unajua Ruvu inakotoka huko milima ya Morogoro na wapi na wapi, inaokotezaga vitu vingi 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 sana, inapita navyo hapo, inavipeleka baharini na vinaishia huko, havirudi tena na mto Ruvu. Utaona vile vibarakata vibuyu na nini vikirudi kwa mto Ruvu tena vikarudi Morogoro, hutaviona kamwe, vikiishia vimeishia. Mwangalie mwenzako, mwambie muone dhambi zako kama zinarudi bwana. Mwambie si wewe, lakini yule ndugu mwingine yule, mbona zinarudi? Mwambie mtu ukichukua haurudishi tena. Hey, mtu ukichukua, naipenda Kidron, nitairudia tena hata kama hutaki. Mtu ukichukua, ndugu yangu hapo wewe na mkeo, mtu ukichukua haurudishi tena. Ule mtu kikavu kule kwangu ule, unachukua milima ya Kilimanjaro vitakataka vingi sana. Unaleta mpaka ziwa Jipe, unatoboza tena, unakuja Pangani hapo unatoboza tena, tunaweka na nguvu za umeme, baadaye unaishia bahari ya Hindi. Hutaona mto ukirudisha uchafu ulikotoka. Mto ukipeleka umepeleka. Sasa kwa nini wewe za kwako zimerudi? Wewe hapo unaangaliaje? Kwani zimerudi? Mungu atusaidie.
Mungu atupe neema yake. Kama vile Hezekia alivyoitisha utakaso, na kuitia utakaso leo, na kuitia utakaso leo, na kuitia utakaso leo. Bado damu ya Yesu ni mbichi kabisa kabisa, na msalaba wa Yesu ungali mpya kabisa kabisa. Kama umekwenda ndivyo sivyo, bado Mungu anakupenda, lakini kubadilika lazima ukubali. Ushingo ngumu uache, kiburi cha miaka mingi ya wokovu acha, kiburi mimi ni mzee wa kanisa, mchungaji, acha. Tafuta ulaini wa moyo wako na Mungu, tafuta hali ya ucha Mungu ndani mwako. Mungu akupe neema ya kuwa mchaji. Unajua mchaji ni mtu mwenye hofu, ni mtu mwenye uoga mtakatifu, ni mtu mwenye tetemeko takatifu, ni mtu anayempenda Mungu na watu, ni mtu anayemheshimu Mungu na watu, ni mtu anayemfanyia vizuri Mungu na watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tafsiri ya kwanza ya kanisa ya hekalu nikupe sasa hivi, alafu tutaishia hapo. Tafsiri ya kwanza nilisema siku ile nyingine, lakini sikufafanua. Tafsiri ya kwanza ya hekalu sio lazima iwe ya kwanza. Tafsiri moja wapo kati ya tafsiri tatu nilizo nazo za hekalu. Sio lazima hii iwe ampo ya juu, lakini moja wapo kati ya tatu naitoa leo, moja wapo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Sasa muangalie mtu mmoja, wakati nikisoma usome na mimi, lakini unamwangalia mtu. Hata kama Biblia yako hujapata, wewe soma pamoja na mimi, nisikie ninavyosema na wewe sema hivyo. Nasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Sasa kaa mkao wa kukaa na mtu mmoja hapo. Kama huna mtu kaeni watatu. Msomee kama ninavyokuambia, na sikosei, sisemi magrini hapa, nasema ukweli mtupu. Sema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sasa hapa amesema kwa wingi, hamjui kuwa ninyi ni wingi. Anasema na wingi wa watu. Hamjui ya kuwa ninyi hapa, ninyi mnaonitazama hapa wa Korinto leo hii ni wana KRC wa Kinondoni Revival Church. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, na sivyo tu, na Roho wa Mungu anakaa. Ndicho nilichokuwa nasema, ulipojazwa Roho yupo anakuhuisha kila siku, unaomba naye, unaimba naye. Ndio maana watu wengine hawezi wakaja hapa wakaomba. Hata tukiitisha mfungo hawezi kuja hapa kuomba, kwa sababu kitu kuomba kwao hakipo tena. Ukiwa dry, dry, mkavu, huna Roho wa Mungu, huwezi kuomba. Ukipiga magoti hapa dakika 15, you are dead, dead. Hey, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu mpigize magoti hapo dakika 10 ni nyingi. Ataanza kule kwetu tunasema nyani amekamatiwa mahali pale kwenye mti wake wa kulala, kabla hajashuka amekamatwa, amezingirwa auawe. Ukifanya wanakuambia ifo jantilongasi, ifo jantilongasi. Yani kabla hajashuka tumbili au nyani, kwa sababu ya wizi ule, wametegeshwa asubuhi na mapema, wauaji wamefika pale. Sasa wakiwa kule juu wanasema tu wakiwaoneni huku chini Umejazwa Roho Mtakatifu, ndio, sina ubishi, lakini mwendelezo wako na Roho Mtakatifu, uhusiano wako na Roho Mtakatifu, mapatano yako na Roho Mtakatifu, Umoja wako na Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, furaha ya Roho Mtakatifu, amani ya Roho Mtakatifu iko ndani mwako. Mwambie wenzako, unajua kwa nini unagombana gombana kila saa? Mwambie kwa nini, unajua kwa nini unafyatua maneno makali makali kila saa? Huna Roho Mtakatifu ndani. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani anafyatua maneno makali makali, hata matusi. Usishangae mwongofu kabisa akisonya. Kawa naambiwa mama mmoja anafyonya watoto wa kazi, anawatukana kabisa, mapumbavu ninyi, ndio maana hamkupata hata elimu. Lakini anaye huku nyumbani. Alafu ameokoka, anakuja kanisani. Akifika kanisani, Bwana asifiwe, haleluya wapendwa. Utakwenda kukiona cha moto. Na Mungu hadanganywi. Nakwambia kweli, utakwenda kukiona cha moto. Wakielekea mbinguni wale kondoo wachache walionyenyekeza na kuishika imani na kukubali mateso na kuumia vibaya, ninyi mbuzi virukarukaji maelfu kwa mabilioni mkielekea jehanamu, utakuwa unamwona tu yule ule sali nale yule na anakuona yule, unamwambia Mungu, jamani, na yule Mungu wangu naye, jamani, Mungu wangu na yule naye akupata nafasi ya kuingia huko na Mungu wangu, na mama yangu anakwenda kuchoma, Mungu wangu, na mke wangu naye, Mungu wangu, Mungu wangu, na mume wangu, mimi sikujua tulikuwa tunalala nyumba moja kitanda kimoja. My God, my God, my God, wapi? Hairudiwi tena, hakuna cha my God, my God, no way, no way, no way, no. Badilika sasa, Rogate Zakayo akiongea na wewe. Badilika sasa, badilika leo, badilika leo, nakwambia katika jina la Yesu. Sema amina. Roho Mtakatifu anaishi wapi? Ndani yenu. Hamjui, hamjui, hamuelewi, hamfahamu. Na unatakiwa ufahamu, unatakiwa ujue. Migongano gongano mingi kwenye kwaya, kwenye praise team, sijui kwenye chama cha wanawake, sijui kwa vijana, sijui kwa, ni kwa sababu ile lubrication, ile lubricant system yako imekufa, haifanyi kazi. Na magari unafahamu wale nyuma, hata baiskeli ukiinyima ile lubricant oil utasikia mwe, mwe, hata ukipiga bedeli mwe, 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 mwe. Ukikunja usukani nafikiri unalima trekta, ni shamba unalima trekta. Usukani ukubali. Ile oil haipo. Oil Roho Mtakatifu inabidi awepo ili uwe na smile kubwa mpaka nyumbani, mpaka kitandani, mpaka jikoni. Inabidi Roho Mtakatifu awepo ili uweze kujibu vizuri kwa neno tamu lenye kutia moyo. Inabidi Roho Mtakatifu awepo. Haleluya! Ndio Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu. Jiulize, yani anakuuliza hujui? Yani hujui? Ai, Biblia tamu ase. Hujui? Yani kweli hujui? Mama Doris, hujui kweli? Unaulizwa wewe mwenyewe ujihoji. Mama Lulu. Yaani hapo Mungu anakuweka wazi, jiulize, hujui? Hujui, yani hujui. Wengine hawajui kwa sababu walishaachana au yuko tuli. Activation haipo. Hakuna vitu vya kufufua Roho Mtakatifu akatenda kazi. Ushuhudii, uombi, usome Biblia, ufanye ibada. Kuna watu wakija ibadani hapa ni mdondo tu. Nya. Nya. Ya. Nya. Ukimwambia wewe unalala, mimi natafakari bwana, niache bwana. Mimi natafakari bwana. Unatafakari kweli wewe hapo? Umesinzia mpaka magotini. Sisi tumekuona. Roho Mtakatifu hayupo. Huwezi kulala katika nyumba ya Bwana masaa mawili. Nitaongea siku nyingine kwa habari ya nyumba ya Bwana. Kabla sijamaliza ile somo nitaongea. Nimalize hapa sehemu hii. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mungu atamharibu mtu huyo. Ukiliharibu hekalu la Mungu, ukiharibu kusanyiko, hili ni kundi, ni watu wengi, anaongea kanisa kama watu, kanisa kama kanisa la Kinondoni, Kama kusanyiko la Upanga, kama kusanyiko la Ilala, kama kusanyiko la Mwenge. Anauliza, ninyi wa Korinto hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa kati yenu? Mtu akiliharibu hilo hekalu, na waharibifu wapo, waharibifu wapo, wenye kujenga wachache. Hey, niangalie hapa na nione wenye kuharibu mikono juu haraka chap. Aha. Wenye kujenga kanisa la Mungu nione mikono. Unajenga na nini? Unajenga na nini wewe hapo? Kwa sababu weweke huji, wanaume huji, vijana huji, mkesha wote huji, yale maombi ya watendaji huji. Jumapili unahesabia. Kuna siku unafanya leo siwezi kwenda kanisani mke wangu. Hapana. Yaani hapa kumeuma, hapa kukachoma, nenda wasalimie huko, wasalimie. Wasalimie. Nitawapigia simu mchungaji baadaye, nitamwambia hali yangu mbaya. Jumatatu saa 11 na mjia yuko kwenye matatu au yuko kwenye nini ile matatu hapa ni daladala. Anakwenda kazini. Na kazi za nyingine zile za kipagazi ngumu sana ambazo zinachosha, lakini yeye habanduki pale. Lakini sio nyumbani mwa Bwana, sio nyumbani mwa Bwana. Mungu atusaidie, na Mungu alisaidie kanisa, Mungu asaidie wachungaji, Mungu asaidie wazee wa kanisa, Mungu asaidie kanisa zima kama hili, tupate wenye kujenga kanisa humu ndani, wajenzi wa kanisa, watu wa maneno mazuri, watu wa kupunga ile ya kutoka rohoni. Mnasalimiana hapa hapa, mnasalimiana wewe, mnasalimiana kweli? Ukimaliza ibada ni kama mbuzi aliyeachiliwa akiwa amefungwa siku tatu hajala, unakimbia mbio kwenye majani, humwangalia hata mtu uso, humsalimii, humjulii hali. Na watu wengine ni wageni, wakija wanakaa hapa namna hii, wanasema hili kanisa bwana halina urafiki kabisa. Mtu mmoja alitoka hapa, alikuja Jumatano mbili, wakati wa kina Kisonda hapa. Akakaa mlangoni hapo Jumatano mbili, akakaa tu, hakuna mtu aliyemsalimia hata mmoja, hata mmoja. Akaondoka akasema hapa nifai, akaenda Ilala. Na mtu mzuri sana, hayuko sasa, lakini alikwenda Ilala. Akawa baraka sana kwa kanisa, akawa mzee wa kanisa mmoja wazee wenye motisha kwa kazi ya Mungu pale Ilala. Na alikuwa mgeni wa nchi hii, alikuwa kama mkimbizi vile, lakini alishakuwa mwenyeji, akaishi vizuri, anajulikana kila mahali, ni wakili. Lakini yule mtu alikimbia hapa, angalikuwa mwenzetu hapa. Lakini akanatembea, anamshika tu mke wake, dali twende. Huyu mwingine dali Rogate Zakayo twende, unaondoka. Kwa nini hao watu wengine hujawajulia hali? Na mtu kama anakuja mnyonge mnyonge, usimkimbie. Kaa naye huyu mtu, ongea naye. Mara nyingine uende ukajua shida zake na mateso yake, ukamsaidia, na huyu akalipenda kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunasalimiana kweli? Hebu salimiana watu watatu hapo mlipo. Simama salimia. Nakupa nafasi, simama salimia. Salimia watu wawili watatu, mwambie nakupenda na kanisa linakupenda hili. Fanya hivyo hata ukiondoka hapo mimi sijali. Mwambie nakupenda na kanisa linakupenda. Tusalimiane. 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 Salimia, salimia, salimia. Salimia tafadhali, salimia. Wewe dada salimia wewe. Salimia. Salimia wewe. Sio nakwambia toka, salimia. Salimia. Pigie Bwana Yesu makofi. Kama umesalimia sana, kama umepata nafasi ya kusalimia sana, hujakutana na uso ambao huufahamu kweli. Wangapi wamekutana na uso ambao haufahamu? Uso ambao huufahamu. Inua kabisa nikuone. Inua kabisa uso ambao huufahamu. Ningalitaka mje hapa muone kama ninavyoona. Ni wengi, karibu wote wamekutana na nyuso ambao hawazifahamu. Na hizo nyuso nyingine zinahitaji faraja yako, nyingine zinahitaji maombi yako, nyingine zinahitaji msaada wako kabisa wa hela.
Sio mkopo, msaada kabisa kabisa, katika jina la Yesu. Tulijenge kanisa, tulijenge kanisa wapendwa, tulijenge kanisa. Sasa Mungu anasema ya kwamba kwa maana mtu akiliharibu hekalu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Mstari wa 17 anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu ni mbaya sana. Jumapili Mungu akinisaidia, no, kuna Sunday school, idara ibada ya watoto. Sijui nifanyeje? Nafungwa fungwa fungwa sana. Alafu somo lina expire. Nisikilize hapo. Iko thawabu mbinguni. Wangapi wanajua kuna thawabu mbinguni? Sio mchezo, ni kweli kabisa. Usisome kama utani utani. Mungu ataniage na sisi. Mungu hana sababu na hajui kutania na wanadamu. Mungu ni mkali. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, angalia sana, mtu mwingine, nafsi nyingine iliyofiwa na Bwana Yesu na kuoshwa na Bwana Yesu na kuokolewa na Bwana Yesu, ukiitenda vibaya, ikinajisika, nataka nikwambie Mungu na wewe atakuharibu. Utaharibiwa. Na wale wengine ambao mjaokoka huko mnatukana watu waliookoka, mnawapiga, wengine wanafukuza wake zao kwa sababu wameokoka, wengine wanafukuza watoto zao kwa sababu wameokoka. Wewe unayefanya hayo utaharibiwa na Mungu aliyemwokoa huyo mtu. Damu ya Yesu iliyemfia na akaokoka itakulilia siku moja, kwa maana umemtesa mcha Mungu. Acha hiyo tabia, acha kabisa kutesa watakatifu. Hawa watakatifu wana mwenyewe, hawa watakatifu wamenunuliwa, wamenunuliwa kwa gharama kubwa, huwezi kuilipa. Litunze kanisa la Bwana Yesu. Sema amina, sema amina. Tutunze kanisa. Hata kusalimiana nako ni ibada. Kusalimiana nako ni kipawa. Usitoroke tu chap chap, na usimsalimie mke wako tu na ndugu yako na huyu mzee mwenzangu na huyu shemasi mwenzangu na huyu kekeke mwenzangu. Salimia, tafuta mtu ambaye humjui kabisa, wawili watatu, wasalimie kila ibada, waambie nakupenda, Mungu anakupenda, kanisa hili linakupenda. Nimewaambia wachungaji wangu hivyo, sijui kama imefika wapi, sijui kama imefika wapi. Ningatamani mimi mnisalimie ninyi nyote. Kuna siku nakaga hapa mara moja moja, nakumbuka, kwa sababu na mimi natokaga na ninyi baadaye mnaishia. Wako wanaothubutu kuja ofisini, wengine wanasema huyo mzee mkali sana bwana, akikuangalia bwana miwani yake bwana. Mimi sio mkali rafiki yangu. Ukiona niko hivi nilivyo, hata Ishmael muulize. Kuna saa tunacheka, kuna saa tunatainiana, kuna saa namtekenya, kuna saa ya kuwa serious, hiyo nayo ipo. Lakini nataka tuwe marafiki ndani ya nyumba ya Mungu, na ndivyo ilivyo. Haleluya, haleluya. Fanya urafiki ndani ya nyumba ya Mungu. Hata wale walevi wana vikao vyao, na wale washirikina pia wana vikao vyao. Wewe una habari, wana vikao vyao. Ule ukanda wa Gaza ule zamani, kabla Dar es Salaam hajapanuka sana, hiyo Shekilango hiyo ilikuwa na vilabu vilabu vidogo vidogo. Unakuta mtu anakwenda anajipanga kwenye ile stuli ndefu. Wanasemaga pombe ya kunywa nyumbani hainogi kwa sababu haina maongezi. Pombe inayonoga ni ile ya kunywa katikati ya wanaume wengine, wanakwenda kwenye mazungumzo na wanaume wengine. Sasa sisi Yesu alituokoa, pesa zetu haziwezi kwenda huko barabarani zikaenda kujenga kwa wengine. Zitajenga nyumba yangu, zitajenga mke wangu, zitajenga watoto wangu, potelea kwa mbali, hata na wajukuu zangu zitawajenga, kuliko kwenda kumjenga mtu mwenye pombe na bia zake huko. Na sisi tuliookoka tuwe na urafiki jamani. Fanya urafiki wewe. Pana toka kwenye kanisa kama mjusi huyo umetorokea barabara sijui ni gani hiyo. Fanya urafiki. Tumia dakika 10, Hazitakuwa hasara kwako. Hata 5 hazitakuwa hasara kwako. Salimia, tumia dakika 5 za kusalimia. Ibada imeisha, dakika 5 za kusalimia. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya urafiki. Haleluya, haleluya. Fanya urafiki. Biblia inasema, mstari ule unaumaliza tena, mtu asijidanganye. Nimekwenda kusiko. Mstari ule wa 7 wa 17 nimeumaliza. Ndio. Ndio. Mungu atamharibu mtu huyo. Sitaka nimalizie hapo, sikutaka. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hebu mwangalie mtu mmoja, wawili. Mwambie hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo wewe na mimi hapa. Mwangalie mwingine, mwambie hekalu la Mungu ndugu yangu ni takatifu. Ndio maana hapa sisi hatutashirikiana na mtu mnywa pombe kumuita mshirika, haiwezekani. Unasema tunajibagua. Hapana, Biblia imeshakubagua na msalaba wa Yesu umeshakubagua. Kama hujauendea ukatubu pale, ukaokolewa, ukaoshwa na damu ya Yesu, ukawa safi, ukawa mtakatifu, mcha Mungu anayekwenda mbinguni, mwana wa Mungu pamoja na Yesu. Kama hilo halijafanyika, Biblia imeshakubagua, wala sio mimi. Utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu, nakwambia. Huo ndio ukweli kabisa kabisa. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni takatifu. Kinondoni Revival Church, Kinondoni Revival Church, Kinondoni Revival Church ni takatifu. Kinondoni Revival Church ni takatifu. Kinondoni Revival Church ni takatifu. Simama, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka, unataka kumpokea Bwana Yesu, naomba uje mbele nikuombee. Njoo mbele nikuombee. Inua mkono wako pale ulipo. Naweza nikatuma mtu hata hapo ulipo. Inua mkono. Inua mkono. Unataka kumpa Yesu maisha yako leo leo. Unasema kwa nini niende nyumbani na dhambi zangu? Inua mkono. Inua mkono. Inua mkono. Wangapi wanataka kutengeneza maisha yao na Mungu? Unasema nahitaji kuwa mtakatifu, nahitaji kutakaswa na Bwana, nahitaji hatua mpya za kulifanana kanisa la Bwana Yesu. Inua mkono wako pale ulipo. Inua mkono. Nasemaje? Ni wangapi miongoni mwetu wanaosema nahitaji kutakaswa na Bwana, nahitaji hatua moja kwenda mbele, nilifanane kanisa la Mungu, nimfanane Bwana Yesu? Inua mkono wako. Amena. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Weka Biblia yako kwenye mkono wako kwenye vifua vyako. Sema, e Mungu, naja mbele zako, najiweka mikononi mwako, nahitaji kukufanana Bwana. Nataka nifanane kanisa la kweli la Bwana Yesu. Nataka nifanane kanisa la kweli la Bwana Yesu. Nipe neema Bwana ya kujaa tena na tena Roho Mtakatifu, na kutembea na Roho Mtakatifu, na kuishi pamoja na Roho Mtakatifu, na kuongea na Roho Mtakatifu. Niwezeshe Bwana kufanana wokovu ambao Biblia inausema. Inua mikono yako juu. Hebu ongea na Mungu wewe mwenyewe. Ongea na Mungu. Mchungaji Kitoi, omba kwa ajili ya watu. Mchungaji eno nani, njoo. Omba hapo.
Nyosha mikono yako hapa mbele tuombe hapo. Wametokeza watu, wametokeza watu. Nyosha mkono wako hapa mbele tuombe kwa ajili yao. Witness.
Tuseme wote, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako mwingi na neema ya wokovu ambao umenipa. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Unigeuze leo niwe kiumbe kipya. Kuanzia leo sitatenda dhambi tena. Mimi ni mtakatifu. Naomba uniponye na magonjwa yote na laana zote uzifute kwangu, zisiwepo tena. Mapepo yote yaondoke kwangu, yasiwepo tena. Napokea baraka na neema ya Mungu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri.
Naomba ukae.